E bana, by the way, mnamo Septemba 14 2020 mtu mzima TommyFlavour aka Youngking kutokea pale KingsMusic Records bana aliachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la TheOne, moja ya ngoma ambayo of course ilikuwa ikitambulisha EP ya mtu mzima TommyFlavour inayofahamika kwa jina la Lord to the Throne ambayo inatarajiwa kutoka mnamo Septemba 19 2020. Na by the way, kwa baadhi ya artist ambao kiukweli wanafahamu uwezo wa mtu mzima TommyFlavour katika swala nzima la uimbaji, lakini pia katika swala nzima la uandishi, bana wanadai ya kwamba EP hii ya mtu mzima TommyFlavour ambayo inatarajiwa kutoka hiyo Septemba 19 ni EP kali, lakini pia mle ndani ina mikwaju mikali sana. Na kama nilivyokusanua before ni kwamba katika EP hiyo ya mtu mzima TommyFlavour, of course humo ndani kuna collaboration, so kuna ngoma ambazo mtu mzima TommyFlavour aka Youngking bana amewashirikisha artist wengine kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia mle ndani kuna artist wengine ambao wanatokea nje ya East Africa. So ni EP ambayo kiukweli kutokana na uongozi wa KingsMusic Records bana wanadai ya kwamba itakuwa ni EP kali sana, lakini pia kama unafahamu ni kwamba TommyFlavour mwenyewe anadai ya kwamba ni EP ambayo kiukweli itaweza ikaja kubadilisha mziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Asa tangu hiyo Septemba 14 2020 ngoma hiyo ya TheOne ilipoachiwa, of course maana ni ngoma ambayo kiukweli imepata mapokezi makubwa sana. Wadau mbalimbali wameweza kuipokea kwa mikono miwili, lakini pia wengi wao wakidai ya kwamba mkwaju ni mkali sana. Na kama unavyojua TommyFlavour ni miongoni mwa artist ambaye ni fundi, kama nilivyokuambia before, ni fundi ambaye ana uwezo mkubwa sana katika swala nzima la uandishi, lakini pia ni moja artist ambaye amekuwa akiandika ngoma kali kutokea nchini Tanzania. Sasa of course kama unavyojua ngoma hii TheOne kama nilivyokusanua imepata mapokezi makubwa sana, lakini pia watu wameipokea kwa mikono miwili, lakini pia mashabiki wengi kutokea pale KingsMusic Records au mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava wamempa salute mtu mzima TommyFlavour wakimuita kwamba ni fundi, lakini pia ni msanii ambaye of course anaandika tungo kali, au sio? Asa by the way, nimeona nikusogezee kwamba maajabu ya ngoma hii ya mtu mzima TommyFlavour inayofahamika kwa jina la TheOne inayoendelea kuyaweka kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Ukipita katika official page ya mtu mzima Ali Saleh Kiba kule Instagram, of course bana aliweza kuposti ngoma hiyo ya mtu mzima TommyFlavour Youngking inayofahamika kwa jina la TheOne, kisha akatusanua ya kwamba ngoma hiyo ya mtu mzima TommyFlavour tangu ilipoachiwa mnamo Septemba 14, 2020 bana imefikisha streaming zaidi ya 200,000 kupitia mtandao wa Boomplay. Bana kwa wale mashabiki wa Alikiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia wale ambao mnamsupport mtu mzima TommyFlavour aka Youngking, bana ni kwamba chupa hili la mtu mzima TommyFlavour linalofahamika kwa jina la TheOne, of course mpaka this time tayari imeshapata streaming zaidi ya 200,000 kupitia mtandao wa Audiomack. Bana kiukweli ni hatua kubwa kwa mtu mzima TommyFlavour aka Youngking, kwa sababu of course ameendelea kuonesha kwamba ana uwezo wa kufanya maajabu mengi, kwa sababu ukianzia ngoma yake ya Umukwamo aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia imefanya poa sana kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Speak about kule YouTube ni moja kichupa ambacho mpaka this time kinazidi kufanya poa kwa sababu tayari kishafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2, lakini pia when you talk about Audiomack ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time inazidi kufanya maajabu, lakini pia kule Boomplay ni moja kichupa ambacho kinazidi kufanya poa sana. So na ngoma hii ya mtu mzima TommyFlavour ambayo imeachiwa mnamo Septemba 14, naamini ni moja ya kichupa ambacho kitakuja kufanya maajabu makubwa sana, kwa sababu ukizingatia rekodi ambazo ngoma hiyo imeanza kuweka, ukizingatia tu ni ngoma ina kama siku 3 tangu ilipoachiwa, bana ni rekodi kubwa sana. So tunaamini baada ya miezi kadhaa ngoma hii itakuwa na maajabu mengi na tutasanuliwa kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki ambapo ngoma hiyo imewekwa as official, au sio?
Bana, kwa wale ambao tayari mmeshasikiliza ngoma hii, naamini kwamba unaamini kwamba itakuwa ni ngoma ambayo unaamini itakuja kufanya maajabu mengi. Bana, naomba ushare nami maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, unaizungumziaje ngoma hii ya The One ya mtu mzima TommyFlavour aka Youngking kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania? Bana, langu jina naitwa Christy Boy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.